Naitwa Angela Priscus Oiso. Mimi ni mzaliwa wa Rombo lakini nimeolewa Uru. Mimi napenda kushuhudia katika ndoa yangu mimi nilipata misukosuko ambayo sijui inatokea wapi. Tukafika mahali mume wangu nimeshamkalisha vikao mpaka nimechoka. Akija ni kunipiga mateke bila sababu na kunitukana na kunikashfu. Nikasema sasa huyu mwanaume sioni sababu ya kumjibu wala kuongea naye. Nikamweleza dada yangu mmoja hivi mrombo mwenzangu. Kaambia dada, nateseka, usinione hivi. Lakini nikimwambia mtu nateseka hata amini.
Ndio.
Mpaka ikafika mahali mama mkwe wangu akaniambia ungekuwa unateseka, mwali mbona unateseka sana lakini bado hupungui? Nikamwambia mama, Mungu ananitia nguvu. Hakuna kama Yesu.
Amen.
Nikamweleza dada, dada nateseka. Shemeji yako ananitesa kweli. Dada akaniambia nini? Nikamueleza. Akaniambia na kweli, aliniambia saa nyingine anaweza kukupa hela ya chakula, saa nyingine asikupe.
Ndio.
Nikamwambia dada, naweza nikakata mwezi, hajanipa hata 100. Na saa nyingine aje akikute hapo achukue amwage.
Ndio.
Yaani tumewekeana, tuko mabubu wiki 3. Tunalala kitanda kimoja. Hakuna anayeongea na mwenzake.
Tume.
Chakula napika namwekea hapo kwenye meza. Naondoka kwa sababu nimechoka.
Ndio.
Vikao vimenichosha.
Tuambie Mungu amefanya nini? Ndio.
Basi baada ya kuja maombi nikaendelea.
Ndio.
Ijumaa ya ili kongamano nikasema lazima niende.
Ndio.
Sikai.
Ndio.
Nikaja nikakuta ndo mnamalizia malizia, lakini nikakuta na maombi.
Ndio.
Nilipopokea yale maombi hapa, niko njiani napanda nyumbani, mume wangu alinipigia simu.
Ndio. Ndio. Imegeuka. Ndio.
Akanipigia simu, akaniambia mke wangu uko wapi?
Wacha.
Nikashangaa.
Endelea.
Nilishangaa pakubwa.
Ndio.
Akaniambia uko wapi? Hebu wahi nyumbani, watoto ndo wanasonga ugali, uje ukute wa moto moto mama.
Asante.
Haki ya Mungu. Sikuamini.
Wamama vigelegele.
Yaani sikuamini kabisa. Nimefika nyumbani, anaambia watoto wekeni chakula nile na mama yenu. Yaani sikuamini kabisa.
Weka chakula nile na